Wakati ya mzuri sana kabisa. Mi napendaga tu msemo moya, ile msemo utaweza kusema ko Yesu ni Bwana. Hiyo tu, Yesu ni Bwana, hiyo tu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mimi napenda tu watu wamoja nipange kwa jina, kwa hiyo ila tu mimi nitabariki sana Mungu. Ndio ukinipanga ukinipanga sema yeye anapendaga Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ni nani ule Yesu ni Bwana? Hapo iko sawa.
Yesu ni Bwana.
Asante, tunabarikiwa kabisa siku ya leo.
Yesu ni Bwana.
Nashukuru sana kwa uwe na mimi kuwa pa mahali hapa na Mungu kutupatia neema tena kuishi. Haiko kitu chepesi, ni kwa kukiona ni mzuri sana, lakini mwenyewe alisakrifie maisha yake kwa sababu si tuwe wazima. Ni ye moya tu, ye moya, hakuna mwingine, ni ye moya tu. Kwa hiyo bila kuponda muda, tuko mwakati ya mzuri kabisa, na kichwa ya neno nitasema nacho mzuri sana zaidi. Nitasemea kwa sababu ya wema unaotenda mtu. Nasema kusema sina magharibi ya leo, wema uliotenda ndio ambao Mungu atakaofanya ulete baraka kwako. Ile wema uliotenda wewe ndiyo itakayoleta baraka kwako. Ile wema buzuri bule ulifanyizia mtu mwingine, buzuri bule ulitendea batu bengine, buzuri bule ulifanya munjia ingine, ndiyo utakaoleta baraka kwako. Kwa hiyo bila kuponda muda, batusomee kwa kitabu cha Esteri sura yake ya 6, mstari wake wa 6 hadi 11. Esther chapitre 6 verset 6 jusqu'à 11. Anasema nini kwa bale beko na kitabu? Lakini kwa haraka sana mimi napata kitabu, mimi naweza kuisoma na tunaweza kusikiliza. Esther chapitre 6 verset 6 jusqu'à 11 akasema hivi: Hivi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, nini itafanywa kwa mtu ambaye mfalme anapendezwa kumheshimu? Basi Hamani akasema moyoni mwake, ni mimi mfalme atakayependezwa kuheshimu kuliko mimi. Hamani akamwambia mfalme, mtu ambaye mfalme atakayependezwa kuheshimu aletewe mavazi ya kifalme aliyovaa mbele na farasi mbele ya mfalme anampenda, na aliyetiwa taji ya kifalme kichwani. Nef. Na mavazi na farasi waletwe mkononi mwa mmoja wa mahakida wenye heshima zaidi wa mfalme, ili wavike mtu mbele mfalme anapendezwa kuheshimu nayo, na kumtembeza juu ya farasi katika njia ya njia na kutangaza mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanizwa mtu ambaye mfalme atapendezwa kuheshimu. Alafu mfalme akamwambia Hamani, fanya hivi haraka na twaa vazi na farasi kama ulivyosema, na fanya hivi Mordekai Myuda anayeketi langoni mwa mfalme, lisipunguzwe neno moja la yote ambayo uliyosema. Alafu Hamani akatoa mavazi na farasi akamvika Mordekai na kutembeza juu na farasi katika njia ya mji na kutangaza mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanizwa mtu ambaye mfalme anapendezwa kumuheshimu. Tunasoma kwa kirefu sana. Bwana atubariki tena.
Kwa hiyo ni wakati mzuri sana na wakati ya muhimu sana kusikiako neno la Bwana. Niko nasemea kwa sababu ya historia ya Mordekai ama Mardoshe na Naman. Hii ni historia mwa mzuri sana ambayo tunatakiwa tuishi na tuiangalie kwa makini sana. Maandiko nasema Naman alikuwa ni mtu katikati ya mahakida wa mfalme, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika katikati mbele ya mfalme, lakini Naman alikuwa ni mtu ule alikuwa nataka kufanya mambo mabaya. Mteme yetu inasema wema unaotendea mtu ndiyo ule wema Mungu ataufanya ulete baraka kwako. Kama ukimtendea mtu kitu na ukifanya buzuri kwa mtu, ukimheshimu mtu, sharti na wewe utaheshimika, kwa sababu imeandikwa, yale utakayoyapanda utayavuna.
Amen.
Kama ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda kiburi utavuna kiburi, ukipanda uovu utapanda uovu.
Amen.
Lakini tutasemea kwa sababu ya Mordekai. Mordekai ni mtu mzuri zaidi sana ambaye tutaweza kuiga maisha yake. Mordekai kupanda kwake ni huko. Mordekai wakati alipoona shauri ya kuua mfalme, Mordekai ama Mardoshe akuikala kimya pana. Alisema, juu ya nini mfalme anaweza kuanguka? Juu ya nini mfalme anaweza akafa? Na hawa watu hawana nguvu yoyote wala hawana mamlaka yoyote ya kuongoza hii taifa. Mordekai alipigana juu chini mpaka akamulamusha huyu akalamusha na kuzimisha ile alama ya kuwa mfalme. Akasema, mimi sitaitika. Alijipika juu chini, munichukie, lakini nitasema. Na alisema poison ile walifia kumwekea kama mfalme, lakini iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Sikia nikwambie, mazuri yote uliyoyatenda imeandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Na ndio kwa maana kuna wakati watu wanakukumbukaka, na ndio kwa maana kuna watu watakukumbukaka kwa sababu imeandikwa. Usipokuwa na kitabu cha kumbukumbu, maana yake hakuna kitu kiema unachokifanya. Narudilia tena, weye maisha yako yote kuna kitabu cha kumbukumbu ambacho kilichoandikwa. Kuna kumbukumbu la Torati, lakini we ni kumbukumbu la maisha yako ambayo hata ile siku maandiko nasema kitabu kitafunguliwa ili ikutuhukumu. Bataanza kuangalia ni vizuri vingapi ulifanya, ni mema mangapi ulifanya, ni vya wapi bile vilistahili ili vikuokoe. Maisha yako mpendwa, sikia nikwambie, unastahili utende wema leo ili utaupata kesho. Inastahili ubaya ufanyike pa mtu fulani juu wewe unauona, ili uoneshe wema, ili Bwana pa ule wema akulipiepo. Tunatafutaka baraka, baraka tusitafute munjia ingine wala mumipango ingine. Baraka tuitafute pale abieleweki, tubielewe, bifanye bieleweke. Bale batu beko nateseka, ndo pale twende tutafutie baraka pale. Pale batu beko na kolokana, twende tulete amani pale. Pale ndoa haina na amani, twende tulete amani pale. Utaona ile utaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Utasikia kama nilizalaka huyu mtoto ni juu ya ule ndugu, kwa mashauri tu alimpatia bwana yangu, tunaikala mpaka leo. Uko nakumbushwa, beko na kukumbuka, na wewe utakumbukiwa. Kama mimi leo napata kazi ni kwa sababu yake tu. Hiyo imeandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Alafu ninasemea katika kitabu hiki, Naman wakati alipoanza kusikia maneno ya mfalme, kwa sababu Esther alimwambia mfalme, mfalme, nina jambo ya kukuambia, lakini jambo alipenda tu kumkumbusha ni kumwambia kuna mtu aliyekutendea mambo mazuri, lakini kwa hii wakati juu ya nini au kufanya ko vitu vizuri kumaisha ya ule mtu, juu ya nini au kutimiza wema kwa ule mtu aliyekutendea wema? Mfalme akasema hiyo imeandikwa. Bakatafuta kwenye kitabu bakakuta imeandikwa. Bakasema huyu mtu anatakiwa aheshimishwe, na wakati ya kuheshimishwa sasa, sikia nikwambie, wema, maandiko nasema ile mazuri tunayoyatenda ndiyo silaha kubwa tutakayopigiako baadui yetu. Ile ukamate silaha ile tutakayopigiako baadui yetu ni mazuri, mema, mapendo ile tutapatia baadui yetu, ndiyo silaha ya kwanza ile itakayobavuruka na itakayowapiga washinde kuelewana na waanze kujitoa moya moya, washinde kuelewana na waanze kupangurua mipango moya moya. Mardoshe akasema, wakati aliona akasema, akasula akasahau, lakini mfalme akasema, ule mtu mwenye kuikala kumulango yangu ya mfalme, ule mtu anatakiwa aheshimishwe, hata kama anafungula mlango, hata kama anaikala pale, hata kama analomba. Sikia nikwambie, we ni kikolopo kya watu bengine, batu abakone yakemo, lakini ujue kikolopo banakinyangulaka na mshambre kinayuwakamo, mshambre kinekalakamo, batakiona kuwa kina na mafaa, lakini weye leo tenda wema, utakuwa jiwe ile bajengaji balitupa, lakini linakuwa ya mafaa pale juu. Ile ni fumbo na siri ile Yesu aliweka. Hata kama batu watakutupa kwa sababu fasi yawe kukuweka pangali, acha babafurahikia aba batu, acha babanyanyua aba batu, acha babapikie mikono aba batu, acha babambie bo banajua, acha babambie bo banaweza, acha babambie banayua kusema, acha babambie banayua kutengeneza. Lakini kile kyote beko nafanya, beko na kutengenezea njia, beko na kutengenezea nini? Njia pale wewe utawekwa ni hapo. Naamani alikuwa anapigana ili akwepa ile nafasi, alikuwa anapiga juu chini akwepa ile nafasi, lakini kilimuponza na kikamuua. Kumbe alikuwa anamjengea echelon, alikuwa anajenga pa kusema Mardoshe aikale, pa kusema Mardoshe apumuzikie, pa kusema Mardoshe. Kama mtu eko na kucheka, wewe usihangaike. Katika kitabu cha Ayubu maandiko nasema babaya batakusanyia mali yabo na batamiletea. Maandiko tena nasema nitakamata Seba, Ethiopia na Misri, batakuya juu ya usaidizi wako. Mungu ndio anasema. Sasa sijui kwa nini utatetemeka. Tenda wema na Bwana atakuwezesha, Bwana atakufanikisha, Bwana atakupa makubwa na Bwana atakutendea maajabu, kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu alandaki. Mungu ashanjaki position yake. Mungu anabakia ni ule ule. Kama Mungu ajibu, acha nikupatie maneno. Kama Mungu ajibu, kwa sababu Ayubu alitufunulia. Ayubu alisema nini? Alisema mtetezi wangu ataamuka siku ya mwisho, ataamuka pale badu yako beko. Sasa kama unapenda Mungu wako anze kupingana na madui, ataitwa je Mungu? Kama unapenda Mungu anze kubishana na madui, ataitwa je Mungu? Sharti magonjwa ikuye ili yeye akuye aitwe Mungu juu ya ile magonjwa. Sharti vita ikuye juu aye aitwe Mungu juu ya ile vita. Sharti nyoka ishunguluke ya Farao ili yeye aye aitwe nyoka mkubwa ameze wale wote. Kama nyoka yakuwa hapo, Mungu ataweza kuwa pale. Mungu ako na chunga, Mungu ako na chunga, Mungu ako na chunga. Akamwambia Abraham, unaona hapa pote mimi nakuzungulusha, sema eh. Unabaona hapa watu bote, sema ndio. Hii mgini nitakupatia wewe na watoto yako. Wewe uende kwanza, twende kwanza. Lakini sikia nikwambie, wakati wanatoka ku Misri wanasema tuko mbutumwa, kumbe Mungu alishaenda kupeleka batu, ile taifa kubwa inaenda kutengeneza pa kuikala. Kuko batu beko na kutengenezea we pa kuikala, kuko batu beko na kutengenezea we ndoa, kuko batu beko na kutengenezea we maisha, kuko batu beko na kutengenezea we kazi, kuko batu beko na kutengenezea we vitu vizuri juu ya ile wema ulitendaka moya. Tenda wema ili Mungu akutimizie na Mungu akufanyizie makubwa. Usipotenda wema, kuko vitu bila utapoteza ndani ya maisha yako. Chunga nianze kwanza kusemea kwa sababu ya mabaya, ukitenda mabaya. Sikia nikwambie,
Amen. Amen.
Mardoshe alikuwa ni mtu mwema.
Naamani alikuwa ni mtu mubaya. Acha nikwambie kitu kimoya, siku yote mu maisha yetu tusiwe tunaangalia kama kunakuwa kibaya tunasema shetani. Tusimuinue pale ya kufanya kazi, tusimuinue, tusimuinue, tusimuinue pale ya kufanya kazi, tuinue jina la Bwana. Wakati mwingine mioyo yetu inafanya ubaya, haiko shetani, inafanya ubaya, inatenda maovu, sio shetani.
Amen. Amen.
Yeye anakuwa tu ni banasema baba wa waovu, yeye anakuwa ni baba wa bantu wabaya.
Amen.
Wakati unatenda ubaya wako, yeye ndio anakuya tu pale kama yeye representant, ila ulifanya palo wako, na siku ya kwenda momoto atakukana, atakwambia sikukuita wala sikujui wala maisha yako usinifasirie, sijui, kwa sababu hakukutuma ufanye mambo mabaya. Lakini hii nakushauri ili Bwana atuwezeshe na Bwana atupe neema, tusiwe tunamlilia shetani na kumwambia weye ndio ulifanya, hakufanya kitu. Mimi nasemaga kama naona mabaya inakuya, mimi nasema shetani hapa anapo mwenyewe anapenda bikuye ni Mungu ataniambia jinsi ya kutoka pa ifasi. Lakini kama upendi kutambua wema, upendi kutambua makubwa, utabakia mwignorance. Utaanza kusema paka pepo, utaanza kusema paka shetani wakati ulipanda mabaya. Ni wakati ndugu yangu ya kuangalia na utengeneze, uangalie mabaya yote uyache. Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wake wa 8. Premier Samuel chapitre 18 verset 8 jusqu'à 10 anasema nini? Unisikilize mzuri. Saulo akakasirika sana, wala maneno haya hayakupendeza. Akasema, wameandika Daudi 10,000 na mimi wameandika 1,000 tu, naye anaweza kupata nini zaidi isipokuwa ni ufalme? Na tangu siku ile Saulo, tangu siku hiyo, nisikilize hapo, tangu siku hiyo Saulo alimuonea Daudi wivu, alimuonea Daudi wivu. Sikia vyema, naweka point hapa, basemi ipo shetani hapa, ni wivu unatoka ndani ya moyo wa mtu, hautoki kwa shetani, hapana, kwa mtu. Mazuri inatoka mbele ndani ya mtu. Tunaenda this, akasema nini? Na ilikuwa kesho yake roho mubaya, roho mubaya toka Mungu ilikuja kwa nguvu juu ya Saulo, akatabiri ndani ya nyumba. Daudi akapiga kinubi na mkononi mwake sawasawa alivyofanya kila siku, na Saulo alikuwa na mkuki wake mkononi mwake. Bandugu yangu, Bwana wa majeshi ni Mungu aliye mkubwa zaidi sana. Anatendea mtu kufuatana na kile mtu anataka. Maandiko nasema kitu cha kwanza kile kilikuwa pale, Saulo akasikia wivu. Kwa sababu gani? Huyu mtu ataenda kufanya hii jambo. Wivu kwanza. Uchawi unatokana pa wivu. Uchawi unatokana pa chuki. Uchawi unatokana pa bongo. Uchawi unatokana pa ile nani zarau, ndo pale unatokea. Mabaya uliyoyatenda ukasema shetani alinisukuma, yeye hakuwa pale. Kwanza ni weye, shetani akafata. Na ndio kwa maana maandiko inasema wakati ile baliingia mshamba la Eden, Mungu akaanza kubauliza, sasa weye ulikula je itunda? Huyu ni mwanamke, huyu shetani. Akasema no, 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 mwe nitamipiniri, kwa sababu najua hata kama shetani alimisukuma ndani mwenu, kwanza mlijisemezea kweli inaweza kuwa mzuri sana kwa kuila na kwa kupendeza ni mzuri sana, mlijisemea. Pa kutenda maovu tunajisemeaka, nifanye tu anatanizoea, nifanye tu anatanionea. Wakati unaenda kwenza pale pa kwenda kutenda, shetani naye anakusaidia. Na ndio tunamuona sasa shetani pale, pepo mchafu, pepo mubaya Anakuya wakati ule wewe haueleweki, ndo pale shetani anakuya. Nitafungula parantesi nyingine. Kitu kingine tunapasha kuelewa na kile tunapasha kutambua ni kitu kama hiki: buchawi tangia zamani buko. Maandiko nasema katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 22 mstari wake wa 8, maandiko Kutoka, sorry, Kutoka. Maandiko nasema mzuri, ushache mchawi kuishi, mchawi kuishi. Abaseme mchawi mpaka ule mwankuruka, abaseme mchawi mpaka ule eko contre na mambo ya mtu mwingine, ule ndio mchawi wa kwanza. Ule mtu eko na mambo, eko napanga vitu vibaya, ule ni mchawi wa kwanza. Maandiko nasema hata ulimwengu wenyewe ayo mifundishi kitu bubaya abutokani paka na giza tu. Leo tunalainiaka watoto yetu, batoto yako mama anasimama na laani watoto, shetani ana pale, tunamlandia oh, kwa sababu imeandikwa, imeandikwa, uwezo wote umeandikwa, uwezo wote umeandikwa. Mtoto kama heshimii baba yake na mama yake, bali andika. Mtoto akilani baba yake, imeandikwa. Kila kitu kimeandikwa, na wakati ukakosea ukatenda zambi, kilichoandikwa ndicho kitakachotimia ku maisha yako. Alors, juu ya kusema tupunguze buchawi ndani ya maisha yetu, tupunguze nguvu ya kifo, nguvu ya zambi, nguvu ya butumwa, tuwe na roho mwema. Ndio kwa maana Yesu akasema, heri wale walio na moyo safi, watamuona Mungu. Heri wale watu muwe na moyo safi, mtamuona Mungu, mtamuona Mungu. Bamama, bababa, batoto, biana, tutamuona Mungu. Mwenzako anaoa, wakati yeye anaenda kuoa, we pale pale ndani anaanza kugonga. Kisha ukishafanya magumu, oh, mnihurumie kwa tu ni shetani ndio anipiga. Shetani hakuwa pale, shetani hakuwa pale, yeko kuzimu lwake, yeye anakuyaka pale, weye ushamua sasa kuingia pa ubaya, ndo anaingia. Ukimkana hana shida, ukimuitikia hana shida, yeye ndo vileko. Kama ulilokwa ni kwa sababu kuko moya ule mwenyewe alilamuka na bwivu, anaenda kukokota kile kipepo na kufuatana na wewe ukajiachilia, ndio ukakamatwa. Lakini tukikipunguza haki, tutakuwa na amani, tutakuwa na ushindi, tutakuwa na baraka. Sikia nikwambie, Naamani roho yake mubaya alianza kupenda kwenda kulaani Mardochée, mtu munene, mtu mkubwa. Maandiko inasema huyu nani bakaikala batu bawili huyu nani Balaam na Balaki. Hii taifa haiwezi kalainiwa, hii taifa haiwezi kalainiwa, sharti ichafuliwe. Kwa mtu mwingine mawazo yake ni kulaani watu, mawazo yake ni kutenga watu, mawazo yake ni kuchambula watu, mawazo yake ni kuharibu watu. Maandiko nasema ole wako unayekamata neno la Mungu unaingizia mu maintérêts yako personnel. Ile ni laana na ile ni mikoshi. Hata kama utasema kwa jina la Yesu, baba kiko na kuchunga. Daudi aliambiwa ulitenda zambi utailipia. Mungu ameshakuhurumia lakini utailipia. Hapana, unatenda zambi unasema kwa jina la Yesu nishatakasiwa. Bongo au takasiwi bongo, itakukuta, itakurudilia mpaka tu. Ndio kwa maana tutengeneze mioyo yetu na Bwana atatuwezesha. Naamani alipenda kuangamiza moyo wa huyu mtu, alipenda kuua moyo wa huyu mtu. Sasa jiulize ndani ya maisha yako, hata ukileta verset juu ya kuua watu, ukileta mashauri juu ya kuua watu, ukifanya hivi juu ya kuua watu, usiwazie ni bachawi tu ndio wanauaka batu, usiwazie ni bachawi ndio wanauaka maisha ya batu, usiwazie bachawi ndio wanauaka mandoa ya batu, usiwazie kama bachawi ndio wanazambarishaka batu. No, hata mtu mwenyewe kwa mawazo yako utapomona batu. Unaenda huko unasema bongo, unarudi huko unasema bongo, unaenda huko unasema bongo, batagongwa bichwa bo wenyewe. Shetani ana pale, ni wewe tu mtu na mawazo yako. Mtu anaiko mnyumba yake tu yeye mwenyewe na bibi yake, unaanza tu kumulani, angalia kwa kiburi sana. Na wafia ujana sasa vile si tulijipendeaka. Bayama, wewe alikupende ulijipendeaka kama uko vile, shumwachie Mungu mwenyewe, mwishane na Mungu. Ana alisema leo sitaishana na Eli.
Eli unaniambia sana nisema, oh, shi kama utakuwa mlevi, kama uko nani? Mimi leo nitaishana na huyu Mungu. Baba, wewe uko wapi? We kama vinakukuya nguvu bayama, ishana na Mungu. Ba Français wanasemaka hivi, ce que tu acclameras te réclamera aussi. Kile utapigia mikono kitakupigia na we mikono. Kile utasifu na we kitakusifiaka. Kile utanyangula kitakunyangulaka na we. Daudi akasema siwezi kugusa mpakaliwa mafuta wa benyewe, nimguse mafuta, nimguse huyu Sauli, hata kama linikosea nimwache tu. Tunaribishaka wema wetu juu tunapendaka kuvanje na kurudisha mabubaya kwa bubaya. Tusirudishe bubaya kwa bubaya, wala tusiguse mtu ule atustahili, kwa sababu ni laana. Kutafikia wakati Mungu sasa atapenda kubariki ule mtu, atakulamusha mpaka we. Hata unakimbia je, atakulamusha mpaka we, na utaanza kushuhudia, lakini huyu mama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini huyu baba anatumikia kama Mungu kweli, lakini huyu hata aliangukaga nilimcheka, lakini mtoto wa Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atatimiza kile maandiko nasema, vos ennemis seront vos marchepieds. Badui yako batakuwa ni pawe kupandia, pawe kupandia, ndo pale weye utapandia pabinywa byabo. Bale balikukemea, balikufunga, balikulaani, balikuchambula, balikuzarau, balifanya kitu kyote, ndo bale bale batakuwa wanasema. Na bakibauliza, si mulisemaka mweye? Batasema kama tulisemaka ile wakati, lakini alishabadilika. Lakini hayabadilika, ni ule ule. Macho yenu iliona mbaya. Ndio kwa maana maisha yako kama mandoto siku yote unalota paka bibaya, unalotea paka mtu bibaya, unalotea paka bibaya, kumwisho na mwenyewe unaanza kujilotea bibaya. Mama we, fanya kwanza, tafuta mzuri Mungu. Tuseme tuombe tena mzuri, sino tengia kunjimu, paske maandiko nasema kipofu na kipofu hawezi wakaongozana. Utengia kunjimu. Wakati mwingine kama unaona vitu vyote uko na waza na kupanga biko nenda paka ile bangle basema biko nenda wrong, bile vitu haviendi sawa, bile vitu anza kurectify, kwa sababu usiingie mushimo na tumuite shetani pale akuwapo. Hapana, hapana. Napendaka ule alisemaka, alimbaka sema vile Mungu uliruhusu mabaya ikuye kwangu, ruhusu tena mazuri ikuye kwangu. Yeye aliruhusu. Nani? Mungu. Kuna siri kubwa kilimwangusha Naamani na kilimupomona Naamani. Naanzia kwanza kwa Naamani, kwa sababu aligusa ule akustahili kugusa. Binywa vyetu bisiwe vinagusa bale abastahili, mawazo yetu isiwe nagusa bale benye abastahili kugusa, akili yetu isiwe nagusa mtu mwingine, ili tubarikiwe. Kutenda wema ni kuwa na moyo safi, ndo utimize mazuri. Kama hauna na moyo safi, hautatimizaka mazuri hata siku moya, na utatembeaka munjia ya Mungu hata siku moya, hata siku moya hautabifanyaka. Tuanze kufanya ile, Bwana atatuwezesha. Maandiko nasema ufalme wa mbingu sio kula na kunywa, lakini ufalme wa mbingu ni kuwa na haki kwanza, pili kuwa na furaha na ya Roho Mtakatifu, na tatu kuwa na amani. Kama unakuwa na vile vitu kwanza, ulishawina ufalme wa mbingu. Hivi vingine uviache, bitakuya tu, vitajileta, chakula itajileta, kila kitu itajileta. Ndio maana unasema mtu ana kitu, lakini mtu yuko anacheka tu, yuko na furahi tu, na mnasema angalia huyu akwake na kitu, lakini yuko tu alezi. Na ukimwambia kushuhudia, mtu anapenda kushuhudia, mimi namshukuru Mungu, jana nilikuwa nishaikala tu, lakini kastukia tu mtu akaniita, akanipatia yako tu ya ile tuikulia jana magharibi, vyakulia vya jana. Bantoto ya Mungu nilikuwa namshuhudia vyakulia vya jana tulikulia. Mtu tu ndio alikuwa kutuletea hapo. Mewe mwingine utasema ah, ni ushuhuda gani huyu? Lakini yeye juu kuna moyo safi. Ah, ndio kwa maana iko na amani. Lakini wewe mwenyewe una na moyo safi, sasa ni vitu gani hivi? Na hautarizikaka, hautafanikiwaka, hautaendeleaka, hautafaka vitu vikubwa. Naamani kilimuua ni kwa sababu halilaani kile akikustahili kulainiwa. Alipenda kuangusha kile akikustahili kuangusha, akakipangia mpaka na muti ya kutundikwako, akakifungia mpaka na siku Ile atatundikwa. Kuko mtu ewe nakupangia siku ya weye kutundikwa, ewe nakupangia siku ya weye kufa, ewe naweka pale utafia, ashaona makosa pale utaangukia, alishaona mabaya ile weye uko nafanya na uko nakuteka. Kama uko nateka mtu kwa bubaya ule uko nafanya, uyakuwa Mkristo balo ungaliki mpagano. Tafuta tena umwamini Yesu, ungaliki mpagano. Mkristo wa kweli akiona mtu anaanza kwenda pa njia mubaya, anaenda namtafuta, Bwana we, tumtafute Yesu hapa hapa peko je? Mkristo wa kweli aendaki mbio kuchekelea ula na Mkristo hapana, ule ni mpagano. Maandiko nasema kama unajua neno la Mungu lakini haulitimizi gisi na stahili, unapita mpagano, unazidi mpagano, na mapigo yako itakuwa zidi mwenyewe mpagano, kwa sababu anasema nitaanzia jijima yangu, hukumu yangu nitaanzia munyumba yangu, mapigo itaanzia munyumba yangu, ataanzia kubale wanajiita sisi njo bake, ndo kule ataanzia, kisha njo anashuka kubengine. Kwa leo, angalia pale ulisimamia, angalia pale ulikala, angalia pale ulipangia. Tusiwaze mubaya, tusipange mubaya, tusifunge vibaya, kwa sababu bile tuko nafunga ndo bile bitakuwa kututundika si benyewe wakati wetu wa mazuri. Pale uko nachunga na manya unachunga hii siku ikuye, ushaingia na intercession, baba tenda hii siku, ushaenda kupomona ndoa ya watu kule meo, baba tenda, baba tenda kweli, baba tenda kweli. Siku ya wekolewa kweli batatenda ile siku, baba atatenda siku ya wekolewa, Bwana atatenda. Utasikia tuka bruku tu ndoa inaribika. Ni nini? Bwana alioa mtu mwingine. Oh, shetani tu. Haiko shetani mama. Oh baba, oh, nitaoa nikakuta bibi mwanamke anampa mimba, shetani tu huyu. Njoo bibi alikuwa mzuri, haiko shetani tu. Angalia mzuri njia yako, angalia mzuri safari yako, angalia mzuri. Kuna wakati utakuwa unafanya hata unazunguka pembeni mbele, kama ni kitu gani unakunywa hako unazunguluka, lakini una wakati mwingine utawajikuta sasa ushajisawa sana, nishafichama, kumbe uko tu pawazi, uko na bombola paka kale pa banakuona na wanapiga kutu mikono sasa, lelele ni mambo kani baba? Oh, mama nilisabu. Ah, kweli usabu unaweza kusabu kweli? Ah, ni maajabu kabisa. So bubaya bote unaweza kufanya bunaweza bukaleta malipo na bunaweza bukakupeleka kufashi kubaya. Nasoma hapo verse ya mwisho kwa sababu ya Naamani, na tuingie kwa hatua ingine, tufate hatua ingine. Naamani, tutasoma hapo kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura yake ya 10 mstari wake wa 20. Ecclesiastes chapitre 10 verset 20. Mimi nitasoma maandiko nasema hivi: usitukane mfalme, hapana, hata katika mawazo yako, wala usitukane tajiri chumbani mwako cha kulala, kwa kuwa ndege ya anga atachugua sauti na mwenye mabawa atatoa habari. Usitukane. Oh, ni mchawi. Oh, ni nini? Ah, ah. Kama ni mchawi aliweza. Maandiko nasema toute autorité vient de Dieu. Mungu alimupatia Mfilisti abatawale Baisraeli kubapika sana. Ye Mungu akabapa ile njia, haiko miungu yao, ni yeye Mungu akafanya hivyo. Juu ya nini alifanya vile? Alifanya vile Mungu kwa sababu hawaelewi. Kama unaona mtu anakuinukia, vitu vingine vinakuinukia, usiende kutenda ubaya, usilipize ubaya, hapana, wala usiwaze mabaya, hapana. Pale bikikuinukia, anza kuangalia maovu uliyoyatenda, anza kuangalia makosa uliyoyatenda. Kama uangalii mzuri maisha yako, utaanza kutulandia, utaanza kulandia watu wengine, utaanza kulaumu watu wengine, na hiyo wakati mkianza maombi haikamatikaki. Mezali sura yake ya kwanza ukianzia tu kwa mstari wake wa 24 kushuka pale, au 22 pale unaanza kushuka. Mezali Proverbe chapitre 1 uanzie tu pa 22 kushuka, utasikia anasema mzuri, juu nilimishauri nikanyosha mkono wangu, lakini siku ya magumu yenu iko nakuya, mi Mungu kumbingu nitaanza kucheka.
Wakati mwingine uko nalia, Mungu yuko na kucheka vitu ulivyovifanya, vitu ulivyovitenda. Ndio kwa maana usiwe na amani, kwa sababu ile siku utatundikwa juu ya ile mti, kwa sababu utawekwa. Hata kama pakaribu uzeke, Mungu atakulipa. Hata karibu wanze kutoka fasi, Mungu atakulipa. Bwana achelewaki, Bwana achelewaki, ile ndio ujue. Mimi nasemaka Mungu achelewaki. Abarikiwe sana Mungu wa mbingu, abarikiwe sana. Batu wale waliniona wakati nilikuwa hapo awali, nguo nilikuwa navala mtu hawezi itika. Nilikuwa na nguo moya navala, iko ile ile nguo njo nalala nayo, ile ile nguo njo nitahubiri nayo, kilato kisha toboka kumbele, niko na kanyanga. So ile kitu niliishimo, na tena kia mambo sana nilikuwa napata mishale ya nguvu. Unashangaa mama bana kushimanga, mtumishi wa Mungu apashi kuvala hivi, maana ni kulainiwa. We bana pikwa tupata twakuacha. Ndio kwa maana leo kama unamwona mtumishi anavala, kwanza mumheshimie, mumupatie heshima. Mpatie heshima. Kama mtumishi avali mzuri, bale banageuzaka misemo ni mpaka waaminifu. Ah, mtumishi anavalaka pia, mtumishi njoo model, mtumishi njoo hivi. Lakini kama anavala mubaya, batazarau, batasema il faut. Sikia nikwambie, ndani ya hekalu hakuna nguo leo iko navala mtumishi tafika bei pa ile bitu ba mwekalu walivalaka. Kwanza ilikuwa hapa pa bifua byabo, palikuwa mamali ya kuachana hapa pa bifua. Ile nguo nani mwenye kuivala? Nani? Kama unaivala leo ni photocopy. Unaweka hapo tu ile mafantasi. Lakini ukivala ukiachilia ba mwizi, ubebe tu original uweke hapo, makuta ngapi uko nayo? Nani atauza? Ndo tunavala hapo tu ili tutengeneze. Ni nini anatulipa ile uvumilivu tuliyotoka hako? Anatufanya tupokee kile kinatustahili. Ndo kwa maana ukiona leo mtu anacheka hako, mwabudu Mungu kwa sababu hujui kula alitoka. Usimvunje, usimwangushe, kwa sababu naye anastahili. Naye katikati ya watu kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa feti, kuna wakati wa kila kitu. Ile usikuwe unakisahau, ili Bwana atubariki na Bwana tuwezeshe. Ile wakati ya mwenzako ukipomona, na wewe wakati yako ikikuya utapomonewa, kwa sababu weye uko na panga vitu havistahili. Usiwe Naamani, lakini uwe Mardoshe. Naamani alishia munjia, Naamani aliangukia munjia. Muti aliyemtundikiako ndo muti ile alisema nitamtundikiako, ndo muti yeye alitundikiwako. Ile valer alikuwa na zaraulia mtu, we haustahili, we ile valer ndo ile alipewa, akashushwa, akaangushiwa, akawekwa chini. Nikufungulia tena fumbo ingine. Mungu, acha nikwambie, Mungu anyang'anyaki uwezo wa mtu kama anakupa. Mungu atakuacha na ile ile uwezo, hawezi kukunyang'anya, lakini atainua mtu mwingine na uwezo ya kushinda uwezo ile uko nayo. Kama unajua kusema sana, atanyangula wala anajua kusema kukuzidi. Kama uko na akili sana, atanyangula mwenye na akili kukuzidi. Utasema no, koma mimi nashuka au shuki, lakini analeta uleko yulu kukushinda uko pale pale. Naamani balimunyangulia mtu yulu kwa sababu ile bitu alivalishwa nani Mardoshe bilikuwa ni kama mfalme yuko anatembea. Naamani akawa chini, Naamani akaanguka mwenyewe, na yeye ndo alianza kupita ama anasema, kwa sababu maandiko nasema umunyanyulie moya akida, ule mwenye ataanza kwenda, ule yuko pembeni ya mfalme aanze kusema huyu ndio anastahili, huyu ndio vile mfalme alisema, ndio vile. Hakuna mtu mwingine ule mwenye anaweza kuya kusema kitu. Hakuna mtu mwingine ule anaweza kuya kupanga kitu. Hakuna mtu mwingine ule anaweza kuya kufunga kitu, lakini ni Mungu tu ndo ule mwenye atafunga kitu akipange, kitu akiweke, kitu akipange. Lakini Naamani alikuwa anapanga bile vitu havieleweki, alikuwa anaweka bile vitu havieleweki, na vile vyote alianza kuweka vitu havieleweki bilikuwa kumwangusha, kwa sababu Mungu alikuwa juu. Mungu alistahili kulamusha ule alikuwa chini. Narudia kwa Mardoshe.
Sikia nikwambie ndugu yangu, unastahili kuwa unatenda vitu vizuri, kwa sababu mubitu vizuri bila uko nafanya ndo mule Mungu atakutimizia, atakubariki, atakuwezesha. Hata kama huna kitu, lakini tendako tu wema. Hata kama hauna misemo ya kusema, lakini wazi yako mtu vizuri. Lakini hata kama hauna chakula, ile uko nayo uifanye tu, kwa sababu Bwana wa majeshi anakumbukaka. Ama kusoma maandiko mu Mathayo, maandiko nasema nini? Asema kwenye kiti cha enzi, kwa hiyo siku Bwana atasimama. Na kusimama kwake Bwana kutakuwa je? Kutakuwa hivi. Atasema wale wote walionikumbuka wakati nilikuwa mgonjwa wapite ng'ambo ya huko. Atagawa kondoo na mbuzi. Mweye, wakati nilikuwa mgonjwa mlinisaidia, wakati sikuwa na chakula mlinisaidia. Ndo beko naongea pale. Kuko na batu balileta mashauri mzuri nabo batanyanguliwa pa ile fasi. Kuko kiti, kuko pete, kuko kanju, kuko farasi iko na kuchunga kwa wema ulioutenda. Kama ulitendea mtu wa nje, usiseme nishasikia mtu, mimi nitasaidia je mtu, mbona ndoa yangu iko nateseka? No, msaidie tu, kwa sababu wokovu inatokana na kusaidia mtu mwingine.
Ingine
Wokovu ingine inatokana na kusaidia mtu mwingine. Wakati utamsaidia naye ule mtu, ile wokovu itaonekanaka kwa mtu mwingine, weye kwa maisha yako haitarudia kwa ule mtu. Nishaonaka mtu azali, lakini nabii akasema, mama auzalaki? Asema ndio. Unamwona ule mama sasa, ndio yuko na mimba. Kuanzia leo, anza leo maternite, umusapoti akikuwa anatafuta chakula kia hivi vile mama mimba wanakuwa na caprice, ubifanye vyote pala pala nazala na bebe, utimize kila kitu, maternite kila kitu. Mama maternite, wewe wa mimba usiguse, lakini huyu mama aiguse. Ule mama alifanya vile, mkumaliza yeye naye alizala, naye alizala, alitenda wema, ilistahili wema imrudilie. Wakati utatimiza wema, wema itakurudilia. Kuna siku Mungu eko na kutafuta kunyanyue. Kuna siku Mungu eko na kutafuta kuinue. Kuna siku Mungu eko natafuta kubadili, akupandishe. Kama anapenda kukupandisha pa ile hatua eko na kufikishia hapo, weye bale walikuwa pa ile hatua hawakubabariki, hawakubawezesha, vitakuwa vigumu. Babangu wa kiroho alikuwa ananifundisha na kuniambia, kama unapenda nyuma yako batu bakakutumikie, kwanza weye tumikia batu wengine. Unitumikie sana, nikikutuma we itika, kitu takwambia we itika, kyote we fanya. Na weye wakati utakuwa pa wakati yako, utaanza kuambia watu wote, wataanza kuitika. Kama leo abakutii muhuduma yako, abakutii munyumba yako, kwa kwenu weye haukuwa na tii. Weye kwa wazazi yako haukuwa na tii, kwa baba yako wa kiroho haukuwa na tii, na ukamgeukia, ukamkimbia, na ukasema Mungu aliniita, Mungu alisema. Na we siku yako watoto yako wote watakuwa Mungu aliniita, Mungu alisema, batakuwa, kwa sababu ni tunda ulipanda. Ndio kwa maana tutengeneze victoire yetu hapa tukingaliki, tufanye mazuri, tufanye mambo makubwa. Maandiko nasema Naaman alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtu mubaya, lakini Mardoché alifanyaka wema na alizidi kuikala kumulango. Hata kama una kitu mama, mimi nakusisitiza, hata kama una kitu baba, mimi nakusisitiza. Hii Biblia ilikuwa juu ya kutuelewesha. Kama hatuielewi, tutafute kuielewa na Mungu atatuwezesha. Hii ni fumbo na siri, baraka iko humu. Wakati ile utapenda kubarikiwa, fungula hiki kitabu. Wakati ile utapenda kuondosha laana, fungula hiki kitabu. Wakati ile utasema upande uendelee, fungula hiki kitabu. Akikukuya juu ya kutulahani, akikukuya juu ya kutufunga, akikukuya juu ya kutuvunja, akikukuya juu ya kutupoteza, never. Tangia mwanzo wa Biblia mpaka Ufunuo, hakuna pale Mungu alitikia esheki kwa wale waliotenda mema. Hakuna. Kila mtu alimulipa kwa kadiri ya matendo yake na wema wake. Maandiko inasema mzuri, Sikia nikwambie, bakamwambia weye unataka upokee nini? Akasema mimi kwako mimi nitapokea vipande viwili uniachie, kwa sababu alikuwa anamwogesha tu Eliya kwa mikono, alikuwa anamwogesha tu Eliya kwa mikono. Yale maneno yalitimia mpaka pale anaingia mkaburi, alishakufa Elize, ashabakia mifupa. Mujiza wa 14 ulikuwa uyatendeka, wa kueneza ile kitu alilombaka, kile kitu kilimstahili, kwa sababu alikuwa na heshima, alikuwa anajishusha na alikuwa anatenda wema, ilistahili naye aonekane na wema uonekane kwake, anyanyuliwe hata kama ulishakufa, lakini batakunyanyua tu, batasema alitendaka mazuri, na kule huko utabarikiwa kabisa. Maandiko inasema balikuwa na maiti mu mikono, lakini wakati ile baliona si, nani, waliona waskari jeshi na kwa kubatake, balitupa ile maiti. Wakati maiti ilizunguka ilizunguka ilizunguka, iligusa mifupa, na ile mifupa ule mtu alisimama, maiti akasimama, akaanza kutembea. We pale huko unaweza kuwa ni mifupa iko na upako, acha batu batupwe bakuguse weye, bamuone Mungu. Acha batu wakuguse. Usiseme juu mimi sina na nyama, usiseme juu mimi sina na mishipa, usiseme juu mimi sina siongei, usiseme maneno yoyote, mifupa tu ile kile weye huko, hata kama hauna na chakula, bale batajigonga kwako, bape chakula. Mujane alitosha chakula, mujane alitosha chakula. Tosha, tengeneza mazuri, kwa sababu utavalishwa kanju mupya, utawekwa juu ya punda na wataanza kutangazia vizuri. Usistuke kwa ubaya ule utakaopokea, usistukie kwa maovu yale utakayoyaishi leo, lakini wakati yako inakuya, saa yako ilishafika pale balitayarisha kukutundika, kwa sababu imeandikwa kimiteko yabo batangukia bo benyewe, bale balikupangia vibaya bo benye bitabagusa. Ni wakati ilishafikia, lakini usigeuze moyo wako, usishanje njia yako, bakia pa ile position. Hata kama vinakuwa moto, je, bakia pa ile position, kwa sababu ule Mungu wa majeshi, ule Mungu wa miujiza, ule Mungu wa maajabu alalaki usingizi. Eko na kuona, eko nasikiliza, eko natambua, eko na kuangalia. Hawezi akakuacha kamwe, hawezi akakusula kamwe, kwa sababu ingawa uko mdogo sana kwa imani, lakini kama inastahili kusaidia mfalme juu huyu mtu wa Goliati anguke, saidia. Hata kama kitu akiendeke mkazi ya Mungu, mu intercession, muniombea. Haiko wakati ya kwanza kuleta vita, haiko wakati ya kwanza kukimbia, haiko wakati ya kwanza kuharibu. Simama. Daudi akasema vile gisi niliweza kuangusha ule simba mpori, ndo vile gisi nitamwangusha Goliati. Kama leo auangushi vita unaikimbia, autendi wema unakimbia, ndo vile na wakati yako ile utashindwa tena kufanya vitu vikubwa na maajabu tena, kwa sababu wema unaleta mazuri tena. Anayetenda mazuri azidi kutenda mazuri, ili Bwana atamnyanyua na atamubariki, atamfanikisha na atamupa neema.
Amen.
Kuanzia leo uwe mtu wa kutenda mazuri. Kinywa chako kichunge zaidi sana, moyo wako vumilia sana. Bale ulishafunga mroho yako, bale ulishaweka mroho yako, batoshe, ubatoshe, ubatoshe. Bambia tu sina mambo na mwe, niisha misamehe, sina mambo na mwe. Ushaweka watu roho, haitafanya kitu. Maandiko akamwambia Petro, weye Petro, hii ni mpanga uko nayo, ule anachezaga na mpanga anakufaka na upanga. Yesu akuleta salama, ila alileta upanga, na upanga ni neno la Mungu. Ilikuwa kututosha kubibaya, ilikuwa kututosha kwa mambo mabaya. Kuanzia leo, itikia kufanya mema, itikia kutosha batu kumaovu, itikia batu kubafungula kule balifungwa, itikia batu kubapa valeri yabo, itikia batu kubapa heshima yabo, itikia batu kubawezesha bafikie mubaraka yabo, bakuolewa bashaurie, baolewe, baowe, Kile Mungu hatakubariki. Mtu kama alitenda zambi, alianguka, mkokote, usimutupe mbali, umufundishe, mwelekeze, umupe amani na umupe furaha, na umwambie Bwana anakupenda, ila tengeneza tu na Mungu atakuwezesha. Hapo batu bataamini bamingi na batamutafuta Mungu bamingi na batatubu mazambi yao bamingi sana. Lakini kama hautendi wema, kuko mweko na chunga wema wako, amwamini Yesu, amkimbilie Mungu na amutafute Mungu. Bwana abariki maneno yake, ni kwa uwezo wa jina la Yesu tunasema hivi, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Barikiwe
Ubarikiwe, mbarikiwe papa. Mungu.